Mechi ilikuwaje leo? Watu pengine walitegemea itakuwa ngumu, lakini imeonekana rahisi. Magoli 4 si haba.
Unajua kuna shida moja, hizi timu ndogo zina tabia, zikipata matokeo fulani mechi ya kwanza, mechi ya pili wanakariri, wanajihisi kwamba wanaweza. Yaani walikosa kilichowaponza ni kupishana na Simba.
Okay.
Walitakiwa wacheze nyuma mpira, wameamua kucheza mbele ya mpira. Unategemea nini?
Tunaweza tukasema sasa hivi Simba ndio timu bora kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup.
Mimi sio msemaji, nyinyi wenyewe ndio mtachagua kwamba ni Simba ama ni nani, lakini munaona mpira uliochezwa. Hivyo hivyo wana target wale. Leo.
Sijaona
Si hujaona eh? Basi baada muda utaongea.
Mbele yako sasa unaenda kukutana na Azam FC. I mean unaenda kukutana na Coastal Union. Yanga ndo anakutana na Azam FC. Unaiona fainali na kombe unaliona mzee Kamwe.
Na ninahisi ni mkoani hiyo.
Watapanga.
Hiyo ni mkoani watapanga. Unajua mpira ni dakika 90. Unaweza ukasema ndio, kwa bahati mbaya ikawa hapana, lakini tunategemea baada fainali tutafika.
Na fainali.
Selemani Mwalimu amekuwa na mwendelezo wa kufunga mechi kadhaa kwa hivi sasa. Kwako wewe unahisi anaendelea kufaa kuaminiwa?
Shida Selemani Mwalimu walikuwa wanashindwa kujua mchezeshe vipi. Selemani Mwalimu sio mchezaji wa kutafuta mpira, ni mchezaji wa kuwekewa akimbize. Washambuliaji wako design tofauti tofauti. Sasa na sasa hivi kocha ameanza kumjua jinsi ya kumchezesha, na hisi atafunga sana. Na amekuwa ni super sub.
Jana nimeona shabiki mmoja wa Yanga anasema jamani, tumuombee Simba leo atolewe, maana tukimwombea apite leo atatuaibisha tukifika fainali. Shabiki wa Yanga anaitwa Dosa. Ni kama wanaanza kusema mtolewe mapema.
Unajua wale bwana wako kama, nataka niongee kauli ambayo sio nzuri. Inaambiwaga watu wa Uswahilini wana maneno mengi. Sawa. Wale wako kama watu wa Uswahilini. Wakitoka na hili wanaanzisha hili. Wakitoka na hili wanaanzisha hili. Hebu tuache waongee mpaka mwisho wao. Alafu mwisho wa siku tutahesabu kwamba nani amefanya vizuri basi. Lakini tukianza kukaa kujibishana hayo maneno kama kwenye kanga, heri umekuja, sijui ni wewe tu hakuna mwingine nini, haisaidii. Sisi tucheze mpira, sisi tuache waongee.
Lakini kwa sasa hivi unapocheza mpira Yanga Afrika hauna hofu kabisa ukisikia wanapangwa naye.
Hapana, unajua kuna shida moja, lazima tuwe wazi. Kama kuna kitu Simba kinawapa shida ni kumaliza game na Yanga, na sijui ni wapi tunafeli. Kwa hiyo bado sisi kuendelea kushinda na kupata matokeo mazuri hakuleti tofauti kwa kwamba tukikutana na Yanga, Yanga atakuwa ni wanyonge. Yanga wamefanikiwa kutushika tunapokutana na hatujajua kwamba sisi tunafeli wapi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba hivi tunavyocheza tunavyoshinda ndio tukikutana na Yanga tutapita kiulaini. Kwa mimi kwangu haipo.
Ni sahihi kusema kwamba ni mwaka wa makombe kwa upande wetu?
Rahisi ni bado kwa sababu hatujapata kombe.
Lakini mwanga unaonekana.
Unajua mwanga ni alfajiri. Unaweza ukaamka alfajiri mwanga unaonekana, ghafla mvua ikanyesha, mawingu yakaja. Kwa hiyo huwezi kutabiri kwamba ndio mwaka wa makombe. Tungeanza kupata hivi, japo tumeanza kupata kombe, lakini tunatakiwa tupate makombe. Mimi ningeona tusipende kutabiria matokeo. Kuna hasi na chanya, tuziweke zote kwenye mstari, itakao kuwa ndio tutakaofanikiwa.
Lakini kikosi na performance ambayo inaendelea hivi sasa inakuridhisha wewe kama shabiki?
Natumaini umeona anayetoka moto anayeingia moto.
Licha ya kiwango bora cha Kameta Duchu ambaye amekuwa man of the match, lakini bado kuna mashabiki wa Simba hawana imani naye.
Unajua mashabiki siku zote wakiamua kukuchukia, hata ufanye nini, hata ufanye mazuri, watakuchukia. Na nimeshahisi kwamba wachezaji wanatembea na nyota. Yaani kama una nyota mbovu,